Mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Kata Iganjo, Halmashauri ya Jiji la Mbeya, Helman Mwashoma amewaongoza vijana kufanya usafi wa mazingira ya hospitali ya wilaya Jiji Igawilo. Vijana hao wakiwa ni wenye bashasha wakianzia ofisi za CCM tawi na kata Iganjo, kwa umoja wao wamefika hospitali ya Igawilo, na mwenyekiti wa kata Helman Mwashoma anaeleza sababu zilizowasukuma wao kwenda kufanya usafi katika hospitali hiyo.
Kata Iganjo. Kwa hiyo tumekuja kwa ombi letu lile kwamba tunaomba tufanye usafi mazingira yale ambayo yanaonekana kama ni korofi kidogo, basi tukabidhi sisi, kwa sababu hapa tuna imani kabisa ni chanzo cha usafi.
Kwa jina naitwa Roben Jango. Nashukuru sana kwa serikali ya Mama Samia pamoja na mbunge wetu pamoja na diwani wetu Eliud Mbogela kwa kutusapoti, kwa kutupa vitu mbalimbali na kwamba tufanye usafi hapa. Kwanza tumejisikia vizuri sisi kuja kufanya usafi ndani ya hospitali ya Igawilo, kwa sababu hata wagonjwa wanapotuona tuko tunafanya usafi huku nje wanajisikia amani hata walipo ndani. Kwa hiyo sisi kama ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuiweka sawa kwamba tunajisikia vizuri kuja kwenye hospitali ya Igawilo kufanya usafi. Namshukuru Mheshimiwa diwani, lakini pia na mwenyekiti wa mtaa ambako iko hospitali hii, hospitali kubwa sana ndani ya jiji la Mbeya. Mpaka sasa hivi imekuwa hospitali ya wilaya. Kwanza tunashukuru serikali ya Mama Samia pamoja na mbunge wetu Tulia. Kwa hiyo tunasema asanteni sana, lakini pia tutaendelea kuungana pale panapotakiwa vijana, basi sisi vijana tutafanya kazi yetu. Basi asante sana.
Aidha, viongozi wengine wa tawi na kata wanaeleza umuhimu wa kufanya usafi hasa kuelekea msimu wa mvua ulioanza jijini Mbeya.
Ya kwamba tunaupongeza uongozi wote wa hospitali hii hapa kwa kutupokea vizuri na kutukaribisha vizuri kwa unyenyekevu kabisa na utulivu. Tumepokelewa kama tuko nyumbani. Tunashukuru sana, lakini pia tusiwe kipekee kabisa na napenda kutoa hongera za dhati sana kwa Mheshimiwa Diwani ambayo alikuwa bega kwa bega na sisi tunapoanza mchakato huu, lakini mpaka mwisho wa siku ya leo, siku ya hitimisho, tuko naye pamoja sana. Lakini pia mheshimiwa, bila kusahau Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Masasu ambaye ndiye spika yetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunampongeza sana kwa mengi aliyofanya kwenye kata hii. Hususani sana tunajihisi kama ni kata ya kipekee kabisa, kwamba kwa sababu mambo mengi ametufanyia sisi huko, ametupa kwanza hospitali kubwa ambayo ya wilaya saizi ilikuwa ni kituo cha afya, lakini saizi ni hospitali ya wilaya kiujumla. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunampongeza. Sisi vijana wake tuko pamoja sana, lakini pia wakishirikiana na Mheshimiwa Diwani Mbogela, tunashukuru sana, inaonekana kazi yao imekaa sawa, ndio maana na sisi tumehamasika sasa vijana kama wa Chama cha Mapinduzi, tumejisikia vizuri sana, faraja nyingi. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hizi tunaenda kidete sana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama ambacho kinalenga matakwa yetu, lakini pia kinatujali kwenye shida zetu na kipindi cha shughuli mbalimbali ambazo za kijamii, lakini pia na shughuli za furaha. Lakini pia mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tuko naye pamoja kwa kutuboreshea, ameleta hela nyingi sana, ameziwekeza hela nyingi sana kwa hiyo hospitali ya Igawilo. Mpaka sasa hizi tunaiona hivi mandhari ya Igawilo tunaiona ni tofauti sana na mara ya kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunatoa pongezi zetu za dhati sana kwake kwamba mama aendelee, sisi tuko pamoja naye, mwendo wa kazi sisi alivyotuachia mzee tunaenda naye, tumeunga naye.
Kwa majina anaitwa Makrina Nyelise Cheyo, ni kijana kutoka kata, kijana hamasa wa CCM. Sisi kama vijana, kwanza mimi mwenyewe nimesukumwa kuona vijana wenzangu wanakuwa pamoja, wameungana. Mimi ni nani nikae nyumbani? Afu hili swala ni la kujitolea. Kwa hiyo inabidi tujitolee, hata wenzetu waliolala huko ni wagonjwa, wenyewe wanatamani wangekuwa kama sisi hivi. Sisi wenyewe tunaamua tujitolee tuwe kama hivi. Tuamini hata Mungu mwenyewe atatusimamia na atatubariki katika hili. Na nimependezewa sana kuona na vijana wenzangu kama mimi, na nazidi kuwahamasisha vijana wenzangu ambao wapo kama mimi, umri wangu kama mimi, tuzidi kuhamasisha kufanya jambo lingine tofauti na usafi, kufanya jambo lingine, maana Chama cha Mapinduzi hakiishii tu hapa.
Naitwa Diana Lauriano Mwagama. Napenda kuwashauri vijana wenzangu tuje kufanya usafi kwenye hospitali ya Igawilo, maana nayo ni njema.
Naye mganga mfawidhi wa hospitali ya Igawilo Dr. Grace Dugo, mbali ya kuwashukuru vijana wa Iganjo kujitokeza kufanya usafi, ametoa rai kwa vikundi vingine na wadau kujitokeza kufanya usafi, lakini hakuacha kutoa pongezi kwa serikali kutoa fedha za majengo na vifaa tiba kuiboresha hospitali hiyo.
Kwa majina naitwa Dr. Grace Dugo, mimi ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Jiji Igawilo. Ninashukuru sana kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Iganjo kwa kufika kutusapoti kwa kufanyia usafi kwenye mazingira yetu.
Tunashukuru pia kwa uongozi wa CCM, naamini wamewapa nafasi ya kuweza kujumuika na jamii kwa kupitia wao kama jamii kutusaidia kufanya usafi na mambo mbalimbali mengine. Rai yangu, ninawakaribisha vikundi mbalimbali, vyama mbalimbali kama jamii wana mchango katika kuhudumia hospitali hii, kwani inahudumia wateja wengi sana, na kupitia hao wateja wanahitaji kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo kwa kupitia vikundi tunategemea watatusapoti kwa njia mbalimbali ikiwemo usafi na mahitaji mbalimbali ya wateja wetu ambao tunawahudumia hapa. Lakini pia nitoe rai kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia fedha ambazo zimeweza kuboresha huduma zetu hapa hospitalini, na tunakuwa na huduma mbalimbali zilizoboreshwa. Hata sasa tuko kwenye process za mwisho za kufunga mashine ya x-ray. Naamini wateja wetu hawatapata huduma mbali tena, watapata huduma hapa karibu. Itawaondolea kutumia fedha za usafiri, lakini pia kutumia muda mrefu kwenda kupata huduma ambazo sasa zitapatikana hapa hospitalini. Kwa kusema hayo, tunashukuru sana serikali, lakini pia tunashukuru kwa mambo mengine mengi ikiwemo majengo mazuri ambayo pia ni serikali iliweza kutusapoti kwa kutupatia fedha. Sasa hospitali ya Igawilo inapendeza, ukiangalia kwa kweli inavutia, majengo ni mazuri, yanafurahisha na watoa huduma wanatoa huduma kwenye mazingira yaliyo mazuri. Kwa tunaishukuru sana serikali ikiongozwa na Mama Samia.
Naitwa Yobe Njango, ni mwenyekiti wa vijana tawi la Essential ambako tulikotoka na hawa vijana, mimi ndio mwenyekiti wao. Lakini pia tunashukuru hapa ulitupokea vizuri siku moja tunapoleta barua yetu hapa. Ulituambia bwana nakaribisha. Kwanza ulitupokea kwa yani tulishukuru sana jinsi ulivyotupokea kwa sababu hatukutegemea. Kwanza tulitegemea labda barua yetu tutarudi nayo, lakini tunashukuru. Na pia tulikaa Jumapili kuwapa taarifa kwa jamani, barua yetu kule imejibiwa, kwa hiyo Ijumaa twende kule. Kwa hiyo kwa ujumla sisi, kwa mimi kwa niaba ya vijana wote nasema tunashukuru sana mlivyotupokea toka mwanzo mpaka leo tunaendelea na usafi. Mungu awasaidie, tuko pamoja na tunawashukuru sana. Lakini pia nina katibu wangu wa tawi la Essential, huyu hapa naye atajitambulisha pia. Asante sana.
Kwa majina naitwa Zela Mwashoma, katibu tawi Essential Umoja wa Vijana CCM. Nashukuru uongozi wa hospitali kwa kupokea ombi letu. Asante.
Lakini pia nina katibu hamasa kutoka kata ya Iganjo vijana, pia naye namkaribisha pia naye ajitambulishe. Karibu sana mkuu.
Kwa majina naitwa Ferdinand Felix Sanga, ni katibu wa MASA kata ya Iganjo. Tunashukuru sana uongozi wa hospitali hii ya jiji kwa kupokea wito ambao tulifanya kujitolea kufanya usafi. Tunawashukuru na tunasema tuko pamoja na nyie, mnapotuhitaji nguvu kazi ya vijana ipo muda wowote ule. Hebu tuambieni kuna hiki tutafanya kwa wakati wowote ule. Asanteni sana.
Nashukuru bila kuchoka, msiendelee kuchoka, tunaendelea tu kidogo. Lakini nina mwenyekiti kutoka tawi la Itanji pale, naye pia karibu sana mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Reginald Joseph Sanga, natokea tawi la Iganjo B. Nimekuja kuunga mkono na kusapoti tawi la Essential, na mimi pia Mungu akijalia tawasumbua pia. Naunga mkono endapo mkinipokea, tashukuru pia, asante.
Nashukuru. Lakini pia kwa niaba ya vijana ambao wote hawajajitambulisha, tunaye mshauri wetu bwana mdogo kijana naye tunaongozana. Hata siku hiyo tunakuja kuleta barua hapa, alipoteza muda wake kwa ajili ya kuja hapa, naye atajitambulisha.
Geazi Waziri, toa ushauri kwa vijana. Asante.
Basi tunashukuru